Guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Mark and this is Inclusivetales. So today tuko Embu with our friend here anaitwa Elias and ako na timu yake, at least anajaribu kusupport the need in the society. So Elias, thank you for this opportunity and tumeona unafanya kazi poa sana.
Thank you. Safi safi.
At least una support vijana, kuna kitu unafanya hapa nje.
Aha.
Manze tumeshukuru sana.
Hata sisi tumeshukuru sana.
Yeah, so maybe utawa introduce and then tujue ni aje.
Aha. Okay, kila mtu atajisema jina ili at least tuendelee vizuri na tusave wakati.
Yeah. Yeah, unaitwa nani buda?
Jina yangu naitwa Musa.
Unaitwa Musa.
Ehe.
Na wewe unaitwa nani?
Kelvin Muteti.
Unaitwa?
Kelvin Muteti.
Yeah, so guys, mahali mko in the ile place mnakaa, kuna watu wenye wanahitaji msaada and you should be trying as little as you can. Si ndio Ras?
Yes.
Kama kusaidia wasee unatoa msaada wapi and at least uweze kuwa feed?
Venye wanga ninawavinda, kuna mtu mwenye ananipeanga msaada. Hii ni jasho yangu na ni vile niliona tu vizuri kenye napata kidogo tuwe tunasaidiana na wao, kwa sababu ni watoto wamezaliwa kama mimi, so wanga tunaendelea na wao vile vile, nawatafutia kwa msaada kidogo, chakula.
Aha. Tunashikia mic tu. Aha. Aha. Yeah.
Sasa nataka vile Mungu atakavyoniinua nikiwe nawatafutia mpaka mavazi, at least niwapeleke kwenye church,
Oh, okay. At least At least waweza kuwasaidia.
yeah, wakuwe watu kama sisi.
Yeah, one thing naweza waambia ni maze, msijidharau, sawa? Mkuwe tu na hope, si mnaombanga? Mshikilie tu God na siku moja mtakuwa tu different. Hata sisi vile mnatuona hapa hivi tulianzia chini. Kwa tuna struggle, unang'ang'ana, unapata wasee wakupendi kwa society, unakaa tu watu wamekuchukia. Lakini siku moja itafika na God atakuinua. So mzidi kumtumainia Mungu, mshikane na Rasa hapa, mzidi kuomba, mkuwe na hope na msitumie madre. Sawa? Madrugs, maguluzo vitu mwachane nazo, msiingie kwa wizi, mkuwe tu wapole na Mungu atawainua.
Ndio.
Sawa, so Rasa, labda nimeona mambo ya kitu kadogo hapa hivi.
Tuko na kitu kidogo hapa, ila tu niongeze hivyo bosi yangu amesema ya kwamba mambo ya drugs ndio imekuwa ikiangamiza vijana wengi katika Kenya.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Na niwaambie venye mnaniona nikiwa rasi vile, mi kutoka nizaliwe sijawahi vuta sigara, sijawahi kula miraa, sijawahi kunywa pombe, hakuna ulevi nimewahi tumia
Nimeona benefit yake.
kabisa. Hata vile nilivyo, angelikuwa kutoka nitoke shule niliingilia miandarati na hii mambo ingine vijana wanaingilia, singekuwa vile nilivyo
Yeah, lakini umeavoid kabisa.
kabisa. Sasa na mimi nawashauri mambo ya bangi, sigara na miraa na vitu zingine za kuharibu maisha, hiyo waangalie sana, waachane nazo.
Yeah, hawa sasa wanakaa potential. Unajua Mungu hubadilisha maisha ya msee. Unaona? Kama hivi mnaniona hapa, there's a time kwa naenda shule bila viatu, au tunalala njaa, lakini huwezi give up na maisha. Unaona buda? Unakuwa tu na hope. Yaani ukiamka tu hivi unaambia God, nataka mimi siku moja uniinue. Naambia God, nataka mimi siku moja maisha yangu ubadilishe. Kama msee unamwona hapa hivi, kuna siku unaweza endesha gari yako. Kuna siku unaweza kuwa na nyumba yako, ukuwe na apartments kama hizi, ukuwe na familia, ukuwe na do, unacheki? So usikuwe ati una lose hope. Ufeel tu wewe ni mwanaume, ujikaze na bado uzidi kutumainia God. But kitu muhimu kabisa, kuachana na madrugs. So labda utawapea kitu afu tuishie.
So ila tu ni yule kijana wanga anawapeanga yule ako pale, yule unaona amekasirika pale sana.
Oh, yule ndo chairman. Come bro. Come. Come.
Okambu sasa, okambu
Yeah.
Naona venye umeririma siku hizi.
Come hivi, yeah.
Nataka mgawane hizi vitu vile zilivyo,
Yeah. So bro, umesema unaitwa nani?
John Kimani.
John Kimani. So om ni huku Embu ama ulifanya kukam?
Huko nilikuja tu.
Ulikam, eh? Eh, bro, unakaa mtu strong, eh? Na ujue tunakupenda, sawa? Tunakupenda kabisa na wewe ni mwanaume, tunakujali na usiwahi lose hope buda, sawa? Iko siku moja tu hivi bro, utakam ku make it. Poa? Kwa hivyo usi give up. Wewe ni mwanaume, sawa?
Sawa.
Om ni wapi?
Murang'a.
Murang'a. Okay bro, najua umepitia mob but kuwa na hope, sawa? Tunawapenda nyinyi watoto wetu na Mungu atafanya miujiza katika maisha yenu. Poa bro?
Poa poa.
Yeah, so kuna kitu hapo utachukua alafu utashare na your friends.
nyinyi mtajua venye, chukueni mgawane kama kawaida, ile discipline tunakuanga nayo, tusiwe na chap chap, mgawane mkate kila mtu, kila mtu ache amepata kitu ama
Yeah. So sasa hii umepiga hii shughuli for how long?
Hii hawa vijana tulianzana na wao 2016.
Okay.
Hata ingawa watu waliona kama niko na kiburi, wengine wanaona ni kama ninapoteza pesa, lakini reward yake nimeona ikiwa fiti sana kabisa, na ninatarajia Mungu juu nafanyanga hivi nikitarajia Mungu anibariki, sio binadamu.
Yeah, bado unang'ang'ana, bado unang'ang'ana tu. Eh, manze, at least umeshikilia. Yeah, ni ukweli.
Juu ninaonanga hata ingawa sina uwezo vile, ako ka uwezo kidogo tu tunawana na wao, na ninajua kwamba tutabarikiwa.
Sana uko na timu ingine ama ni hawa tu peke yake?
Timu iko, sio hawa tu, ni vile wako kuja wengi.
Oh, ni wengi. Aha. Oh, okay. At least wanajaribu at least hawajaingilia vitu mbaya mbaya sana. Wanakaa tu wanaweza simama vizuri. Si ndio? Na
Wakizaa na ninawaambianga sana sana hizi dawa za kulevya na nini ndizo zinaletanga shida.
Yeah, ni ukweli.
So ni lazima waachane na hizo vitu ili tuone, waone kama vile mwambia, kuna wengine wamebeba wako na magari hapa na wajui, lakini hawawezi fikia goal zao kama wataendelea mbele kutumia mihadarati na hizi vitu wanatumia vibaya.
Mm. Yeah. Yeah, ni ukweli. Yeah, ni ukweli.
Yeah.
So at least wakuwe strong.
Naamini uliniumba na sababu, Yesu we, Yesu we, Yesu we. Ninayopitia, nayapitia na sababu, Yesu we, Yesu we, Yesu we. Kila mara najiulizaga, maisha yangu ingekuwa msichana, je, angekuwa mkarimu, angependwa na nani je? Angeolewa. Kila mara najiulizaga, maisha yangu ingekuwa nguo, ingenunuliwa na nani? Ni nani angevaa je? Angependeza.